Yaani ni sawasawa baba amezaa mtoto, si ndio? Alafu baada yule mtoto yule akamkana, mtoto akawa na maisha makubwa. Mtoto upaswi kumkataa nani? Baba, kisa baba alikukana. Mimi naamini ili Simba ituze pressure, ili Simba ihifadhi hadhi yao kwa kipindi hiki, wamwamini Juma Mgunda.
Kwa kipindi hiki
Wamwamini Juma Mgunda.
Ana swali hapa moja zuri. Tuweke ile swali mezani.
Bana Dosa, pengine kama ambavyo unasikia wewe ndivyo ambavyo tunasikia sisi kwamba Ahmed Ally amebwaga manyanga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hapa sura yako inaonekana ina furaha sana. Pengine kwa nini hili swali umekuwa unalifurahia Dosa?
La Ahmed Ally ni rafiki yangu na ni mtu ambaye bahati nzuri Mungu amejalia tunakutana sehemu mbalimbali. Mara ya mwisho nilikutana naye kwenye ndege, tulikuwa tunaenda somewhere huko.
Pengine kama ikiwa ni kweli Ahmed kaondoka, Simba inakuwa katika wakati gani Dosa? Hasa kwenye hizi hamasa.
Ahmed hajawahi kuwa Simba, hajawahi kuwa Simba.
Ahmed
Ahmed ni timu gani?
Ahmed amewahi kuwa msemaji tu wa Simba, lakini hajawahi kuwa Simba.
Kwa maana shabiki. Sio shabiki wa Simba.
Nimesema Ahmed sio Simba.
Ni nani?
Ahmed ni msemaji wa Simba. Na ukiwa kwenye nafasi ya usemaji, wewe ni mwajiriwa. Kesho upo, leo haupo, si ndio? Lakini Ahmed ana timu yake pendwa mwenyewe anajua kwenye nafsi yake.
Wewe kama rafiki wa Ahmed huijui?
Nyinyi haya mambo hamuyajui. Lakini mimi nimepata taarifa za kina za ndani. Mtu mmoja aliwahi kuwa mchambuzi kwenye media fulani kubwa. Yeye alikuwa ni mshabiki wa Simba. Baada ya Mungu kupanga akahamia kwenye timu nyingine.
Jirani na Simba au mbali na Simba yote?
Sijui unaona vizuri. Lakini taarifa za kina kabisa za ndani zinasema huyo mtu amepeleka maombi ya kuwa msemaji ndani ya Simba Sports Club.
Sasa hivi huyo mtu anafanya kazi wapi Dosa?
Pokea simu ya polisi.
Sasa hivi Dosa, huyo mtu ambaye ametuma barua kufanya kazi Simba, hasa kwenye upande huo wa usemaji, anafanya kazi wapi?
Nimesema huyo mtu alikuwa ni shabiki wa Simba.
Ameacha sasa eh?
Au shabiki hauwezi ukaacha. Ila amepata riziki kwenye klabu nyingine anafanya kazi.
Inasema Privadinho ambaye ipo klabu ya Yanga amepeleka maombi kuwa msemaji wa klabu ya Simba kuchukua nafasi ya Ahmed Ally. Inasemwa mitandaoni. Na wewe ni kama unazunguka mbuyu hivi. Unamuona Privadinho akitosha kuchukua nafasi ya Ahmed Ally?
Sitaki kusema hiyo.
Kama Ahmed Ally akiondoka, kama
Kama ikitokea mimi naweza nikasema amerudi kwenye timu yake pendwa.
ndio Privadinho.
Wewe ndio umesema.
Privadinho amerudi kwenye timu yake pendwa.
Wewe ndio unasema.
Maana inasema pia Haji Sunday Manara, mashabiki baadhi wa Simba wanatamani arudi kwenye ile nafasi. Inasema maneno mengi sana.
Isike, usitake kuzunguka sana.
Naam. Mambo yakoje?
Huyo ulomtaja ilikuwa anavaa jezi ya Simba.
Haji Sunday Manara.
Privadinho.
Privadinho. Priva anatosha, lakini si kijana Gen Z kabisa ukimtazama.
Alikuwa anavaa jezi ya Simba na zipo video zake anasema hakuna timu kubwa hapa Tanzania kama Simba. Nyinyi hamna hiyo klipu.
Anasema
Msinifanye nikazungumza mambo nikaonekana mimi ni msaliti, nikaonekana mimi ni mnafiki, nikaonekana mimi najua sana. Lakini itafikia wakati kila mtu atarudi kwenye timu yake.
Itafikia wakati kuna mtu
Itafikia wakati, itafikia muda kila mtu atarudi kwenye timu yake asili.
hata Ahmed Ally aliyosema sio Simba, maana yake anaweza akarudi kwenye timu yake asili.
Nimesema Ahmed Ally sio Simba, Ahmed Ally ni msemaji wa Simba.
Ameajiriwa.
Dosa, kama wewe ambavyo wanasema kwamba wewe ni shabiki wa Simba.
Pia wanasema hivyo.
Na wewe unarudi kwenye timu yako ya asili.
Mimi sijawahi kumsikia mtu akiniambia mimi ni shabiki wa Simba.
Ndio unasikia leo sasa unaambiwa. Watu wanang'ong'a kwamba yule mwenyewe kule kwake umuone na furaha kizungumza.
Sijawahi kusikia hilo. Pembeni pembeni. Ah. Wanasema hivyo.
Yes.
Pengine kwenye hiyo orodha tukatarajia na wewe utarudi kwenye timu yako ya asili.
Wanafurahisha sana. Sisi tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu.
Kwa hiyo Privadinho anarudi timu yake.
Wewe ndio unasema nataja hilo jina, mimi ni sikumtaja mtu jina.
Mimi si ndo nauliza kinachokiona kwenye mitandao kwamba
Wewe kama unaona kwenye mitandao endelee kuamini mitandao, si ndio?
Kwa hiyo ukimtazama Priva kijana anatosha pale Msimbazi kwa kuchukua
Ndani ya Simba siwezi nikamzungumzia kwa sababu hivi sasa yuko Yanga na anafanya kazi nzuri ndani ya Yanga, si ndio?
Kaajiriwa tu.
Na kila mtu anatafuta ajira. Kwa hiyo wewe unaamini Priva yuko kule Simba Yanga kwa ajira? Isike, usiwataje watu.
Huko mitandao inataja mitandaoni, mimi nakuuliza ambacho nakiona kwenye mtandao. Sijaamka nacho nyumbani kwangu. Mimi nikishika simu nikiingia Instagram naona Privadinho. Hata kwenye ukocha nasema Ally Kamwe pia ana lesson pia ana uwezo wa kufundisha Simba. Huyu Ally Kamwe amesema mwenyewe kwamba hata yeye ana ubavu wa kuifundisha Simba, na akasema yeye haahidi swala la kuifunga Yanga, ila ana uwezo wa kuifunza Simba.
Ndio maana nikasema itafikia muda kila mtu atataja timu yake asili.
Na tumeanza.
Mimi naamini Mgunda atawasaidia Simba.
Vipi Selemani Matola?
Anastahili kuondoka.
Selemani Matola?
Anastahili kuondoka. Isike, makocha 7 wote wanaondoka, wanakuacha wewe hapo. Hivi Watanzania tuendelee kuamini mpaka lini Selemani Matola anastahili kuwa kocha msaidizi? Kwa nini Selemani Matola asiamue kujitoa Simba kwenda kutafuta timu nyingine kuifundisha? Akienda kutafuta timu nyingine kuifundisha haitaondoa uhalisia kwamba yeye ni nani, ni Simba. Isike, kwa ushauri mdogo tu, ilipofikia kwa Simba Selemani Matola inatosha. Mimi ningekuwa ni mwanachama wa Simba, mimi ningekuwa ni shabiki wa Simba, ningeitisha maandamano kuhakikisha Selemani Matola anaondoka ndani ya Simba Sports Club.
Sasa twende Yanga, twende Yanga.
Huko ndo alipobakisha.
Yes.
Yanga hakuna neno. Hakuna neno.
Inasema pia Romain Folz mnashinda lakini hamna furaha. Timu inapocheza, timu inapoflow, ni kama Yanga inashinda kwa sababu ina timu bora ambayo ipo hata Folz hajaja. Kiwango cha Yanga chini ya Romain Folz ukilinganisha na kwa Hamdi, Ibrahimovic na wengineo, unaweza ukasema nini?
Isike, sipendi sana kujibu maswala yanayohusiana na Yanga. Kwa kweli kabisa. Moyo wangu unaniuma sana kwa sababu Yanga ni timu ya moyo wangu. Japo kuna baadhi ya watu hawataki kusikia hili.
Kwa hiyo unaumia ukiwa unaelezea Yanga Sasa kocha yupo pale kijana na miaka 30 kama wewe tu, kiwango chake unaridhishwa nacho cha Yanga chini ya yule kocha?
sana. Kocha yani mimi ningelikuwa ni kiongozi wa klabu, ukiachana na haya mashindano ya kimataifa, kwenye haya mashindano ya ndani, ningeenda kumwambia kapteni wa mashabiki wote, rafiki yangu Kizinga, kawe kocha pale, utatusaidia. Romain Folz ni kocha, lakini atapata changamoto nyingi sana sana. Sitaki kueleza kwa undani haya mambo, lakini ninachoomba, moja kipindi ambacho wana Yanga tutaungana. Kesho kutwa ligi itaendelea, inshallah Mungu akijalia tutakuwa uwanjani kwa.